Katika Amka na BBC asubuhi ya leo,
Will have to conduct studies and research has been commissioned by EMA to further investigate. The committee will continue to assess all evidence that becomes available on this issue while the vaccination campaigns continue.
Bodi ya mdhibiti mkuu wa dawa nchi ndani ya Umoja wa Ulaya EMA amesema kuganda kwa damu kunapaswa kuorodheshwa kama athari nadra ya chanjo ya AstraZeneca ya COVID-19. Ethiopia yazishutumu Misri na Sudan kwa kusababisha ugumu wa mazungumzo juu ya ujenzi wa bwawa kubwa la kuzalisha umeme kando kando ya mto Nile. Baada ya mahindi kutoka Tanzania kuzuiliwa kuingia nchini Kenya kwa madai ya kuwa na sumu kuvu, serikali ya Tanzania yasema mahindi hayo yalikuwa salama, nayo serikali ya Kenya haikuyazuia.
Kenya haijawahi kutoa tamko ama andiko lolote la kuzuia mahindi ya Tanzania kuingia Kenya. Yale ambayo yalitokea mpakani ilikuwa sio agizo rasmi la serikali.
Na katika gumzo hii leo tunaangazia mkutano wa wakuu wa nchi za SADC utakaoanza leo jijini Maputo, Msumbiji, kuzungumzia mgogoro unaoendelea katika eneo la Cabo Delgado. Mazungumzo hayo yatakuwa na tija kiasi gani?
Inawezekana ikaleta matunda mazuri, na nikikumbuka vizuri kabisa hata Rais Filipe Nyusi alikuja Tanzania kuomba kujua namna gani ambayo Tanzania tunaweza kuwasaidia kwenye masuala hayo mazima ya lile jimbo la kaskazini mwa Msumbiji.
Kwanza ni habari za ulimwengu na msomaji ni Fatuma Abdallah.
Shukran Regina Mziwanda. Nchi za Umoja wa Ulaya zimeshindwa kukubaliana njia ya pamoja juu ya nani anapaswa kupokea chanjo ya AstraZeneca licha ya kuwepo kwa wito wa sera ya pamoja kukabiliana na mashaka walionayo watu juu ya chanjo hiyo. Mawaziri wa afya katika mataifa hayo walifanya mkutano baada ya bodi ya kudhibiti dawa ya Umoja wa Ulaya kusema kwamba tatizo la kuganda kwa damu linapaswa kuchukuliwa kama athari ndogo ya chanjo hiyo. Hata hivyo, shirika la kudhibiti dawa la Muungano wa Umoja wa Ulaya limesema kuwa chanjo hiyo inapaswa kutolewa kwa watu wa rika zote kwani faida yake ni kubwa kuliko hata athari. Balozi wa Myanmar nchini Uingereza Kyaw Zwar Minn amesema kuwa ubalozi wake jijini London umechukuliwa na wanajeshi wa Burma na kufungiwa nje. Bwana Kyaw Zwar ameongeza kuwa wafanyakazi wake waliambiwa kutoka katika jengo hilo na wanajeshi hao na kuambiwa kwamba yeye sio mwakilishi wa Myanmar tena. Esther Lwambano na maelezo zaidi.
Kiongozi huyo ambaye amekuwa akipinga vikali mapinduzi ya kijeshi nchini Myanmar ameelezea kitendo hicho cha kuzuiwa nje ya ubalozi kama mapinduzi madogo ya kijeshi katikati mwa mji wa London. Kyaw Zwar Minn mara kadhaa amekuwa akitaka kuachiliwa huru kwa viongozi waliowekwa kizuizini akiwemo Bi Aung San Suu Kyi aliyeondolewa madarakani na jeshi la taifa hilo kwa madai kwamba uchaguzi uliompa ushindi uligubikwa na udanganyifu. Hata hivyo, serikali ya Uingereza imesema kuwa inahitaji ufafanuzi juu ya hadhi ya sasa ya balozi wa Myanmar huko London.
Mataifa yanayoongoza kiuchumi duniani ya G20 yameongeza miezi 6 ya ulipaji wa madeni kwa mataifa maskini zaidi kutokana na mataifa mengi kuathirika na janga la corona. Mkutano uliofanywa na mawaziri wa fedha ulisema kuwa kusitishwa kwa ulipaji wa madeni mwaka uliopita kulisaidia kupatikana kwa pesa kwa ajili ya kukabiliana na virusi hivyo. Hata hivyo, shirika la fedha duniani limetoa wito kwa nchi tajiri kuzingatia ushuru mkubwa kwa wafanyabiashara, matajiri na watu binafsi ili kusaidia kuimarika kwa uchumi kwa mataifa mengi. Na viongozi wa kusini mwa Afrika watafanya mazungumzo ya dharura nchini Msumbiji baadaye leo kuhusu namna ya kujibu wimbi la mashambulizi ya wanajihadi nchini humo. Hili linajiri wiki mbili tu baada ya wanamgambo wanaohusishwa na kundi la dola la Kiislamu kuzingira mji wa pwani wa Palma. Hata hivyo, viongozi hao wanatarajiwa kujadili iwapo watapeleka wanajeshi nchini humo ili kurejesha amani ambayo imetoweka katika mji huo kwa takriban wiki mbili sasa. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa na Fatuma Abdallah. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Matangazo haya yanakujia kupitia Gulf Radio nchini Kenya, Radio Loliondo Tanzania na Radio Muungano huko Beni, mashariki mwa DRC. Pia unaweza kusikiliza matangazo haya kwenye mtandao wetu wa bbcswahili.com ama kwenye ukurasa wetu wa Facebook, andika BBC Swahili. Mimi ni Regina Mziwanda. Na kwa kuanza taarifa tulizokuandalia, bodi ya mdhibiti mkuu wa dawa ndani ya Umoja wa Ulaya EMA imesema kuganda kwa damu kwa dawa kunapaswa kuorodheshwa kama athari nadra sana ya chanjo ya AstraZeneca ya COVID-19. Baada ya utafiti kuangalia takriban kesi 86 za bara la Ulaya, taasisi hiyo ilihitimisha mjadala kwamba faida za chanjo hiyo zilizidi athari zake. Ripoti hiyo ilionyesha takwimu za watu zaidi ya milioni 25 barani ya Ulaya waliopewa chanjo hiyo. Taarifa zaidi na Esther Luambano.
EMA haikuweza kuorodhesha sababu maalum za hatari kama vile umri au jinsia, lakini kesi nyingi za damu kuganda zilikuwa kwa wanawake wa chini ya miaka 60. Kando na hayo, bodi ya ushauri wa matumizi ya chanjo ya Uingereza imesema kwamba watu walio chini ya miaka 30 wangepewa chanjo mbadala kwa sababu ya suala la kuganda kwa damu. Baadhi ya watu 79 walikuwa wameganda damu kwa nadra baada ya chanjo mwishoni mwa Machi nchini Uingereza. 19 kati yao walifariki dunia. Hata hivyo, mwakilishi wa bodi ya mdhibiti wa dawa ndani ya Umoja wa Ulaya Emer Cooke amesema utafiti zaidi utahitajika kufanyika.
Further research analysis of this important issue will take place.
Utafiti wa kina zaidi wa suala hili muhimu utafanyika.
The manufacturer AstraZeneca will have to conduct studies and research has been commissioned by EMA to further investigate these reactions.
Mtengenezaji wa AstraZeneca atatakiwa kutengeneza takwimu zake na utafiti umetakiwa kufanywa zaidi ili kutafiti suala hili. Kamati itaendelea kuchunguza viashiria vyote vitakavyojionyesha huku kampeni ya utoaji chanjo ikiendelea.
The committee will continue to assess all evidence that becomes available while the vaccination campaigns continue.
Jopo la usalama la chanjo ya shirika la afya duniani limesema kwamba ingawa suala la kuganda kwa damu lilikuwa la kusadikika, kulikuwa na visa vichache sana kati ya watu zaidi ya milioni 200 waliopewa chanjo hiyo duniani kote. Kulingana na utafiti wa chuo kikuu cha Johns Hopkins, zaidi ya maambukizi milioni 132 ya COVID-19 yamerekodiwa ulimwenguni kote, huku kukiwa na vifo zaidi ya milioni 2.8.
Ni taarifa yake Esther Luambano. Serikali ya Tanzania imesema kwamba tamko la kuzuia mahindi yake kuingia nchini Kenya halikufanywa na serikali ya Kenya bali taasisi ambayo hata hivyo majibu yake hayakuwa sahihi. Katika mahojiano na BBC, waziri wa biashara wa Tanzania Profesa Kitila Mkumbo amesema majadiliano baina ya pande mbili yanaendelea ili biashara hiyo kubwa kati ya nchi hizo mbili irejee katika hali ya kawaida. Itakumbukwa kwamba siku za nyuma tani kadhaa za mahindi kutoka Tanzania zilizuiliwa kuingia nchini Kenya kwa kile kilichodaiwa kwamba yalikuwa na ya sumu kuvu. Awali nimezungumza na waziri huyo wa biashara na kwanza anaeleza kiini cha mgogoro huu.
Tunachokifahamu kikubwa ni kwamba wenzetu wa Kenya walitoa taarifa kupitia chombo chao kimojawapo cha kitaalamu kinachohusika na mazao ya kilimo kwamba mazao ya Tanzania hasa mahindi yalikuwa na changamoto ya sumu, lakini ukweli ni kwamba kwa taarifa ambazo sisi tunazo na ambazo tumezifanyia kazi, mahindi ya Tanzania kwa vipimo ambavyo vimepimwa na shirika letu la TBS na wataalamu wetu wengine wa mazao ya kilimo, ukweli ni kwamba mahindi ya Tanzania yapo salama na yanakidhi vigezo vya Tanzania na vile vya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Lakini pia wenzetu wa Kenya walichukua sample katika mahindi ambayo waliingia Kenya wakayapima, na taarifa ambazo tunazo pamoja na kwamba hawajatoa rasmi ni kwamba mahindi yote yalikuwa yamekidhi vigezo.
Sasa Profesa Kitila, hii piga ni kupiga ama weka tuweke inatokea wapi ikiwa mahindi yako salama mpaka mmefanya majadiliano haya, wameelewa ama nini hasa kinachoendelea?
Hichi ndio ukweli ni kwamba serikali ya Kenya kwa maana ya serikali haijawahi kutoa tamko ama andiko lolote la kuzuia mahindi ya Tanzania kuingia Kenya. Kwa hivyo sisi kama serikali na kama nchi tunachukulia kwamba yale ambayo yalitokea mpakani ilikuwa sio agizo rasmi la serikali, ilikuwa ni kitu ambacho kilitokea changamoto za kibiashara, na walifanya watu ambao kwa kweli sio mamlaka halali ya serikali ya Kenya. Sisi tunatambua kwamba tunaendelea.
Na mnachukua hatua gani kuweza kuhakikisha kwamba mnaifikia serikali ya Kenya na kuweka mambo sawa na kuondoa sasa hizi taarifa ambazo kwa kweli zinaleta sintofahamu katika Tanzania?
Hatua ambayo tunachukua ni kwamba kupitia wizara yetu ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, kupitia waziri wetu wa mambo ya nje watawasiliana na wenzao wa Kenya na wataweka vizuri kupitia vikao vyetu. Lakini kwa sasa kwa maana ya biashara, mimi waziri tayari nimeshatoa tamko, waziri wetu wa kilimo tayari ameshatoa tamko. Kwa hiyo hilo kwa hatua ya sasa inatosha, na mkuu wetu wa mkoa wa Kilimanjaro ameshafanya hivyo. Vikao vingine vya ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki vitaendelea, na kwamba mambo haya yatazungumzwa na kuhakikisha kwamba tunakomesha, na kwa kweli tumekemea sana kwamba si sahihi taasisi kamoja kutoka nchi moja kanatolea tamko kuhusu ubora wa mazao kutoka nchi nyingine, kwa sababu ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki tumejiwekea utaratibu mzuri sana kwamba bidhaa zitapimwa katika nchi husika.
Ni waziri wa biashara wa Tanzania Profesa Kitila Mkumbo akihitimisha mazungumzo nami.
Ethiopia imezishutumu Misri na Sudani kuchelewesha kwa makusudi mazungumzo na maafikiano ya ujenzi wa bwawa lake kando ya mto Naili linalotarajiwa kutoa umeme kwa zaidi ya watu milioni 110. Mazungumzo yaliyokuwa yakiendelea mjini Kinshasa juu ya mgogoro huo yalikwama, huku mwenyekiti wa Umoja wa Afrika na rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Tshisekedi akiahidi kuleta suluhu. Ujenzi wa bwawa hilo ulianza mwaka 2011 ambapo Misri na Sudan zina hofu ya kukaukiwa maji iwapo Ethiopia itaanza matumizi ya bwawa hilo. Mbelechi Msoshi na taarifa zaidi kutoka Kinshasa.
Licha ushawishi wa rais wa DRC Felix Tshisekedi ambaye pia ni rais wa Jumuiya ya Afrika na mchango wa balozi wa Marekani nchini DRC, wajumbe wa Sudani, Ethiopia na Misri hawakufikiana tena kwa mara nyingine kuhusu tofauti iliyokuwa kati ya nchi hizo kuhusu mto Nile. Ethiopia ambayo inatumainia haswa bwawa la Renaissance kwa kutoa umeme kwa zaidi ya raia wake milioni 100 ilishtumu Misri na Sudani kuzuia kufanyikiwa kwa mazungumzo haya ambayo yalipaswa kuchukua siku 2 lakini yalichukua siku 3 tena. Licha mwanzoni wa mazungumzo, wajumbe wa nchi hizo walikuwa na uhakika ya kwamba mkutano huu wa Kinshasa utawapatia suluhisho, lakini tamko ya mwisho iliyosomwa na waziri wa mambo ya nje ya DRC Marine Tumba Nzeza ilibaini tu kuwa mkutano huu umefanyika na kumshukuru Tshisekedi kwa kazi yake aliyofanya. Mujibu wa wataalamu wa masuala ya kidiplomasia nchini DRC, mkutano huu ulikuwa muda wa Rais Tshisekedi kuwashawishi wageni wake, akitumia kwanza uwezo wa nchi yake kwa kuwashawishi Ethiopia ambayo inaonekana kuzuia mambo kwa kuiahidi kwanza kama Kongo itapatia Ethiopia umeme. Romain Ngolo ni mchambuzi wa masuala ya kidiplomasia.
Kongo ni nchi kubwa sana. Kongo na vitu mingi na atumikishe nguvu ambayo nchi nayo inaweza kafanya jua watu wapate solution kwa maswali zao. Unaona hapa Misri wanapigana na Ethiopia juu ya maji ya Nili. Nili ni mtoni inayoanzia Kongo, ilizaliwa Kongo na inaenda mpaka inapita Misri, inapita Ethiopia, inapita Sudan. Wanategemea sana huo mtoni huo juu watu wapate umeme, wapate vitu mingi, wapate kunywa maji.
Akizungumza na BBC, Profesa Kubalwaba ambaye ni msaidizi wa Rais Tshisekedi katika masuala ya Umoja wa Afrika, mgogoro huu ni mgumu sana na wanaendelea kufuatilia kwa njia ya kidiplomasia. Kuanzia Jumapili hadi jana, Kongo iliongoza mkutano wa kupatanisha nchi hizo tatu ambazo zinafia utumiaji wa mto Nili. Mgogoro kati ya Misri, Ethiopia na Sudani unafanya karibu miaka 10 sasa bila suluhisho.
Naam, ni taarifa yake Mbelechi Msoshi, na tunaelekea viwanjani hapa.
Aha.
David Nkya tayari kabisa.
Uzee una kazi nyie.
Wewe kwani unaenda wapi? Si uzeeni pia, achana na mimi.
Wacha tuone tukifika huko itakuwaje, lakini kwa sasa usiku kwa mkeleo imepigwa michezo miwili ya klabu bingwa barani Ulaya Regina, ambapo Bayern Munich ikakubali kichapo cha 3-2 dhidi ya PSG huku Kylian Mbappe akiingia nyavuni mara mbili.
Twende kazi. Aha. Naam.
Porto 0 Chelsea 2.
Nimeona picha yake inapendeza kwenye ukurasa wake.
Bwana mdogo kabisa lakini anakiwasha vile vile, sio?
Hatari. Wa?
International Milan ikaichapa Sassuolo 2-1, Juventus 2 Napoli 1. Hii ni katika michuano ya pale Serie A. Leo kutakuwa na michezo mingine miwili ya robo finali, minne ya robo finali ya klabu bingwa ama klabu ya kombe la Europa, ambapo Ajax itakiwasha dhidi ya Roma, Arsenal watakaribisha Slavia Prague, Dinamo Zagreb watawakaribisha Villarreal, huku Granada wakikipiga dhidi ya mashetani wekundu ambao ni Manchester United.
Ndio.
Klabu ya Liverpool imesema inashirikiana na polisi nchini Uingereza kuwabaini mashabiki wa klabu hiyo waliotoa maneno ya kibaguzi kwa wachezaji wake watatu. Trent Alexander-Arnold, Naby Keita na Sadio Mane walitumiwa jumbe za kibaguzi katika mtandao wa Instagram baada ya kukubali kichapo cha 3-1 kutoka kwa Real Madrid katika mchezo wa ligi ya mabingwa Ulaya. Kumekuwa na ongezeko la matukio ya wachezaji kutumia jumbe za kibaguzi mtandaoni, haswa kipindi hichi ambacho mashabiki hawaruhusiwi kuingia uwanjani kutokana na janga la corona. Kwingine kwa michuano ya mwaka huu ya French Open ni wazi sasa itasogezwa mbele mpaka Mei 30 na kumalizika Juni 13 kutokana na kuongezeka kwa maambukizi ya virusi hivyo nchini Ufaransa. Wapenzi wa mchezo huo wa tennis wanasema kwamba ratiba hiyo itawafanya wachezaji nguli kushindwa kushiriki michuano ya Wimbledon itakayoanza wiki mbili baadaye. Kwa ufupi, tetesi za soka Regina, Manchester United inaweza kujiunga na Liverpool katika mbio za kupata saini ya mlinzi wakati wa RB Leipzig Ibrahim Konate.
Ndio.
Arsenal itafikiria kumuuza mshambuliaji wake wa Kifaransa Alexandre Lacazette katika dirisha la usajili lijalo, na Roma, Sevilla na Atletico Madrid pamoja na Inter Milan zinamwania mshambuliaji huyu. Regina,
Naam.
mitandaoni bwana, watu kama kawaida hawakosi maneno, si ndio?
Ndio. Ndio.
Huyu anasema Yani stress, si ndio?
Ndio.
Ambao kwa Kiswahili ni msongo wa mawazo.
Msongo au sonona.
Au sonona.
Ndio.
Anasema bana, stress itaniua. Leo kwenye daladala nimejikuta na kuna kichwa cha mtu badala ya kichwa changu.
Ai.